Naam, sadakta kabisa mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri kutoka taifa lenu tukufu la Kenya. Mimi kwa majina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mtetezi wa haki za kibinadamu, aliweza kupatana na wale wapiganaji wa Mau Mau, yani Mau Mau Freedom Fighters, na kuweza kufanya kikao ambapo waliweza kulaunch a project. Waliweza kulaunch project fulani ambayo itakuja kusaidia wana Mau Mau wale ambao waliweza kupigana pamoja na kuweza kusaidia community. Yani hii project ambayo wameweza kuilaunch haitakuwa inasaidia Mau Mau Freedom Fighters peke yao ambao umeweza kusalia, hapana, itakuwa inasaidia hata community. Na hafla hii yake Raila Amolo Odinga ambapo ameweza kulaunch hii miradi na hawa viongozi inakuja siku chache tu baada ya wale Freedom Fighters ambao walikuwa wanaandamana hapa nchini wiki iliyopita, kipindi ambapo King Charles III alikuwa hapa nchini kufurushwa na serikali, kipindi ambapo walikuwa wanalalamika wakitaka mwili wake Dedan Kimathi uweze kupatikana kisha waweze kuuzika kwa heshima. Vile vile hawa waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kile kipindi ambapo huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa King Charles III alipoweza kuwasili hapa nchini, walikuwa wanataka compensation kwa wale ambao waliweza kuumizwa kipindi kile cha mapigano ya kwanza pamoja na vita vya pili, yani vita vya kwanza pamoja na vita vya pili. Kuna wale ambao waliweza kupoteza mashamba yao kuelekea kwa hawa wakoloni, kwa hivyo waweze kukuwa compensated, walikuwa wanataka hivyo. Kuna wale ambao jamii zao ziliweza kuuawa kile kipindi cha mapigano, kwa hivyo hawa waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana na hawa waandamanaji ambao waliweza kufurushwa na serikali walikuwa wanataka wale ambao waliweza kuumizwa pamoja na kuuawa wengine, familia zao ziweze kuwa compensated, lakini serikali ikaweza kuona kwamba hawa wapiganaji wa Mau Mau hawakukuwa na umuhimu wowote, kisha wakaweza kufunga yale maandamano yao, kisha wakaweza kufunga hata kituo cha habari ambacho kilikuwa kimewasili hapa nchini ili kuweza kuangazia yale maovu ambayo wale wapiganaji wa Mau Mau waliweza kuyapitia. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, jinsi ambavyo nilikufahamisha. Tafadhali nikope lako sikio niweze kukuelezea kila kitu ambacho Odinga aliweza kukiweka kwenye mizani, kile ambacho aliweza kukisema kwamba kitakuja kutekelezwa ama kitaanza kutekelezwa leo, ili kuweza kuhakikisha kwamba hawa freedom fighters na wao wanapata haki. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja peke yake upige sub, ubonyeze kengele, alafu uweze kusambaza kanda hii kuelekea kwa watu wengi tena zaidi waweze kupata ujumbe ambao tunaangazia kipindi ambapo unatusemeza. Tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni +254 tujulishe mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tuambie taifa ambalo ulipo. Mtazamaji, unajua serikali imekuwa ikipuuza hawa watu ambao wanaitwa Mau Mau Freedom Fighters, licha ya kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni nambari 2 katika serikali hii ya Kenya Kwanza kujiita kwamba yeye ni mtoto wa Mau Mau. Kitu cha kwanza ambacho tangia kitambo tumeona hawa ambao walikuwa ni wapiganaji wa Mau Mau wakiwa wagonjwa, wanajaribu kutafuta msaada kutoka kwa serikali angalau kuweza kupata matibabu spesheli, lakini wapi, serikali inawapuuza. Mtu ambaye nimeweza kuona akisaidia hawa watu ni Mheshimiwa Odinga, kwa sababu kuna yule ambaye aliweza kuaga kabla hajaweza kuaga. Yule ambaye aliweza kuaga alikuwa anaitwa nani? Kuna freedom fighter ambaye aliweza kuaga juzi. Kipindi ambapo alikuwa hospitalini alikuwa anaitisha msaada kutoka kwa serikali. Wachana na yule mke wa Dedan Kimathi. Tunasema freedom fighter fulani mwenye alikuwa amesema eti kwamba anajua mahala ambapo mwili wa Dedan Kimathi ulikuwa umezikwa, lakini serikali ikaweza kupuuza hilo. Unanielewa? So kipindi kile ambapo alikuwa anahitaji msaada ili kuweza kulipa ada ya hospitali, serikali haikuweza kumpea. Tuliweza kuona Mheshimiwa Odinga peke yake ndiye aliweza kupeana ule msaada. Kwa hivyo hii project ambayo imeweza kuwa launched siku ya leo itakuja kuhakikisha kwamba inatambua wale freedom fighters wote kutoka Mlima Kenya, kisha wanapewa msaada. Na nielewa kitu cha kwanza ambacho nimeweza kusikia ama niliweza kusikia kutoka kwa kile kikao ambacho Odinga alikuwa na preside, kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanasimamia our freedom fighters waliweza kusema kwamba wao wanataka mwili wa Dedan Kimathi uweze kupatikana angalau wauzike kwa njia ambayo ni ya kiheshima.
Tumejitolea na hawa ndio wawakilishi wetu na tunataka tuonyeshwe ama tuanze hiyo process ya kutafuta kuidentify mahali Shujaa Kimathi alizikwa na ili apewe state funeral.
Habari kama hizi, mtazamaji wangu, ambazo Raila Amolo Odinga ameanzisha huu mradi, sijui kama itakuja ama utakuja kumpea Rigathi Gachagua amani, kwa sababu yeye ndiye anajiita kwamba yeye ni mtoto wa Mau Mau. Yeye ni msemaji kutoka Mlima Kenya, yeye ndiye anapaswa kuweza kushughulikia mambo kama haya. Kwa hivyo itakuwa ni aibu kwake Rigathi Gachagua, baba kutoka upande mwingine, kuenda alafu ana launch project ambayo itakuja kusaidia Mau Mau, huku yeye akijiita kwamba ni kijana wa Mau Mau. Katika hii kitu ambayo bana Raila Odinga aliweza kui-launch ambayo inaitwa Mau Mau Freedom Fighters Launch, waliweza kusema kwamba wako na some of the project objectives, yani wanataka kutimiza matakwa fulani ambayo wanataka kutimiza. Na katika matakwa ambayo waliweza kuyatoa mengi kabisa, takwa la kwanza wanasema kwamba they want to build memorial monuments at sites of Mau Mau battles with the British soldiers. Takwa la kwanza ambalo waliweza kuelewana na Bwana Odinga kwamba angalau wachangishe pesa waweze kujenga, ni waweze kujenga angalau mahala ambapo vitakuwa vikumbusho vya hawa freedom fighters mahala ambapo walikuwa wanapigania. For example, tuseme hawa freedom fighters walikuwa wanapigana na hawa British soldiers upande wa Kiambu, wataenda upande wa Kiambu kama ni Gatundu, wajenge ka monument, yani kanyumba tu hivi, mahala ambapo itakuwa inasemekana kwamba hapa ndipo hawa freedom fighters walikuwa wanapigania na wama walikuwa wanapigana na hawa British soldiers. Kama for example wale freedom fighters waliweza kwenda wakapigana Kisumu, tena hii monument iweze kujengwa upande wa Kisumu. Kwa hivyo hilo ndilo takwa la kwanza. Takwa la pili ambalo Odinga aliweza kuhakikishia kwamba litaweza kufanywa ni erect status of Mau Mau heroes and heroines of a liberation struggle. Unajua kuna wale ama wale wa Mau Mau freedom fighters, wale wapiganaji wa ukombozi, haimaanishi tu kwamba walikuwa kina baba peke yake. Hapana, walikuwa kina baba na kina mama ambao tunasema kwamba ni mashujaa ambao waliweza kupigania ukombozi huu wa taifa. Kwa hivyo Odinga waliweza kuelewana na hawa watu wa Mau Mau kipindi ambapo waliweza kupatana kwamba waweze kujenga angalau sanamu status, sanamu ambazo ni za wale Mau Mau freedom fighters, heroes and heroines, hata kama wamefariki ama wako hai, sanamu zao ziweze kujengwa ili kisasi kijacho kiweze kujua kwamba kama ni Dedan Kimathi alikuwa ni freedom fighter wa Mau Mau, kama ni mke wa Dedan Kimathi, kama ni mtu fulani, ili iwe ni kumbusho kwa kisasi kijacho kwamba hawa watu waliweza kupigania ukombozi wa taifa la Kenya. Takwa la tatu, tumeangalia matakwa mawili. Takwa la tatu waliweza kuelewana waweze kutekeleza ni kwamba write details about the Mau Mau liberation struggle against the British colonial power of dictatorship. Yaani wameweza kuelewana kwamba waweze angalau kuandika some of the documents. Documents, unajua mtazamaji wangu, ni kama magazeti, ni kama vitabu, yani viweze kuandikwa ile struggle, yale mateso yote ambao waliweza kupitia wakiwa mikononi mwa wakoloni. Na nielewa, hiyo ndio kitu ambacho waliweza kuelewana wakitekeleze. Hilo lilikuwa ni hitaji la tatu ama objective number 3. Objective number 4 ambayo waliweza kuelewana katika launch ambayo Odinga alikuwa na preside ni kwamba give bursaries to qualifying deserving students of the people of Kenya. Unajua hii sasa ni kama chama.
Haimaanishi eti kwamba itakuja kusaidia watu wa Mau Mau peke yake, hapana. Na ndio nimekuambia hii launch ambayo Odinga ameweza kupreside ni kama chama, mtu yeyote anaweza akaingia, waweze kuchangisha. Kama mtu anatoa 1000, 10,000, 100,000 ili ziweze kusaidia watu. Na hapo umeweza kusikia wakisema kwamba give bursaries to qualifying deserving students of the people of Kenya. Kuna wale watoto ambao maybe wanatoka familia ambazo hazijiwezi. Kuna wale watoto ambao ni wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekeza katika familia za wapiganaji wa Mau Mau ambao maybe hawajiwezi. Kwa hivyo hii initiative ambayo umeweza kuanzisha ni ya kuleta watu pamoja, wengine wanachangisha, alafu zile pesa ambazo watakuwa na raise wanahakikisha kwamba wanapeana bursaries kwa wale watoto ambao hawajiwezi. Si eti kwamba ni Mlima Kenya peke yake, hapana, kote nchini. Yaani sasa ni kama chama tu, chama ambayo itakuwa inatambulika kama Mau Mau Freedom Fighters, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii. Hitaji la tano ambalo waliweza kusema kwamba ni maintain and sustain Mau Mau War Veterans Association. Yaani wanataka kuna tunahitaji associations, tunasema kwamba kuna vyama, unakuta kwamba ni vyama, kuna vyama fulani vya Mau Mau Freedom Fighters. Wao wanataka vile vyama visije vikafariki, visije vikatupiliwa mbali, bado viendelee kubakia kwa Wakenya, waendelee kujua kwamba freedom fighter fulani, yani freedom fighter waliweza kupigania taifa hili la Kenya. Na hitaji la mwisho ambalo waliweza kusema ni kwamba seek funds for running and accomplishing of the objectives of the foundations from Kenya Central Government, County Government and foundations, individual organizations, NGO. Seek funds for running and accomplishing of the objectives of the foundation from Kenya Central Government. Umeweza kusikia katika huu mradi sasa ambao umeweza kuanzisha ambao unaitwa Mau Mau Freedom Fighters Website, wanataka waweze kutafuta msaada kutoka kwa serikali ili kuweza kutimiza haya yote ambao wameweza kuyazungumza. Na nielewa haya yote ambao wameweza kuzungumza kama vile kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga sanamu za wale ambao waliweza kupigania ukombozi wa hili taifa, kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga sites, nyumba ndogo ndogo kwa yale maeneo ambayo hao wapiganaji walikuwa wanapigana na Mau Mau, kuweza kuhakikisha kwamba vile vile wanaandika vitabu vya kukumbuka wale Mau Mau Freedom Fighters, jinsi ambavyo walikuwa wana struggle na ukombozi, na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wanapeana msaada wa pesa ama basari kuelekea kwa wale wanafunzi ambao hawajiwezi.
Those who fought in the Second World War, who are still alive today, don't worry about anything else. So this is what we should do ourselves so that we bring this chapter to a decent closure. And that's why I'm happy that this thing happened today. Githu wrote a book, and he asked me to write the foreword, which I've written the foreword to the book which we are going to launch here today. In it, he has given a very good account of what transpired and how the betrayal happened. The wrongs which have been done need and must be corrected. And I'm ready to work with you people to ensure that this is done.
Vile vile Odinga aliweza kuandamana na viongozi kutoka Mlima Kenya kama vile Maina Njenga ambaye anakisiwa kwamba ndiye atakuwa ni msemaji wa Mlima Kenya wakati wowote kuanzia sasa hivi. Swali langu ambalo nakuuliza, je, unamwambiaje Raila Odinga kipindi hichi ambacho yeye ameamua kwamba hapana, wacha aanzishe a certain initiative called Mau Mau Freedom Fighters website ambayo itakuja kusaidia hawa wapiganaji wa Mau Mau ambao wamesalia na kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii, wanajenga sanamu? Unamwambia nini Raila Odinga Kwa kuweza kufanya haya mambo ambayo yanapaswa kufanywa na kijana wa Mau Mau Bwana Rigathi Gachagua. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.